Karibu sana, karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, kitalu cha kujifunzia lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Leo hii tunatazama ama tunaendelea kutazama salamu mbalimbali kulingana na lahaja za nchi mbalimbali za Kiarabu. Ukiachana na ile Modern Standard Arabic ambayo inatumika kwa wote, tunaona kule Morocco ambapo ni Al-Maghrib, wao wanatumia habari gani au habari yako, wanasema kidayal, kidayal, kidayal. Inatamkwa hivyo kidayal, kidayal, kidayal. Morocco, kidayal, hiyo ni how are you au habari gani au habari yako, kidayal. Halafu wanatumia neno jingine la bas, la bas, la bas. Hiyo ni sawa na kusema are you okay, yani uko vizuri. Al-Maghrib uko Morocco, la bas, la bas. Na wakati ukienda nchi nyingine bas ni kama vile haras, yani inatosha bas. Kwa mfano Misri bas wanatumia mia kama bas, yani haras, finished, enough. Lakini ukienda nchi za Gulf, Gulf ni pamoja na nchi za Saudi Arabia, Kuwait, Falme za Umoja wa Nchi za Kiarabu, Katari, Bahrain, Oman, basi wao wanatumia shlonak, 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 yani how are you, shlonak, habari gani, shlonak, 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 shlonak. Turudie, shlonak, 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 shlonak. Lakini pia wanatumia salamu ambayo inapatikana karibu nchi zote za Kiarabu, zote wanaozungumza Kiarabu wanatumia kif hal, kif alhal, kif alhal ni sawa na kusema kif hal, kif hal, kif alhal, ambapo hata Misri wanatumia pia kif hal au kifak, kifak. Libya wanatumia Libya zaidi kefak, kefak. Libya wanatumia zaidi kefak, kefak au kefahal, basi yote yanatumika. Hapo Gulf, hizo nchi ambazo ni Saudi Arabia, Kuwait, Falme za Umoja wa Nchi za Kiarabu, Qatar, Bahrain, Oman wanatumia pia shakbarak, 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 shakbarak. What is your news? Yani mapya, una mapya au kuna mapya. Shakbarak, shakbarak. Neno jingine kifak, kifak. Tumesema kuna kefak, kifak, wanatumia kifak, kifak wanatumia watu wa Levantine. Levantine countries ni nchi gani za Kiarabu? Levantine countries ni nchi za Palestina, Lebanon, Jordan, Syria, Israeli. Basi wanatumia neno hilo kifak, kifak, yani how are you, how are you. Neno jingine ni linatumika tamam, linatumika Levantine, nchi za Palestine, Jordan, Syria, Israeli, Jordan, tumetaja, lakini pia na Misri wanatumia sana tamam, na Sudani, Sudani Kusini, Khartoum, Sudani Kaskazini, Khartoum, na Sudani Kusini, Juba kule. Tamam. Misri ni neno limezoeleka tamam, tamam. How are you? Tamam, tamam. Au kwais, kwais, mambo yako super, kwais. Au unaweza kusema tamam, tamam. Neno jingine au Ukienda Levantine ambapo ni nchi hizo za Palestine, Lebanon, Syria na Israeli na Jordan, unatumia mash al-hal, mash al-hal, mash al-hal, yani is everything going well, is everything going well. Tumesema tamam maana yake ni are you good, yani uko vizuri. Tamam, uko vizuri. Tamam yani tamam kama timam kwa Kiswahili timam. Tamam, uko vizuri. Tumesema tena ukienda Palestina, Lebanoni, Syria, Israeli na Jordan utakutana na mash al-hal, mash al-hal, shai, shai ni shai ni kitu. Kwa hiyo mash al-hal, mash al-hal, mash al-hal, and is everything well, Levantine Arabic. Mash al-hal, mash al-hal, mash al-hal, mash al-hal, mash al-hal. Is everything okay? Basi mpaka hapo tumemaliza sehemu ya kwanza ya lugha ya Kiarabu kulingana na kanda mbalimbali. Tumeona Palestina, Lebanoni, Syria, Israel, Jordan. Hili kundi linatumia lugha yake. Tumeona Gulf countries ambazo ni nchi za Saudi Arabia, Kuwait, Falme za Kiarabu, Qatar, Bahrain, Oman wanatumia lahaja zao. Tukaona pia na Sudan wanatumia lahaja zao. Tukaona na Misri wanatumia lahaja zao. Subscribe, share, comment. Asante sana kwa kutazama video hii. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Shukran jazilan.